Naam, ndugu mtazamaji unayenifuatilia katika masomo haya, niko sabai kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikiamini kwamba hu mzima wa afya. Ndugu Mkristo, Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Ndugu Muislamu, karibu sana katika masimulizi haya sehemu ya pili. Na kwa muda mfupi ningependa niangazie swala ambalo linahusiana na kifo cha Musa. Naomba tushukuru kwa pamoja. Mungu wetu uishie mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu. Asante kwa muda mfupi ambao tunaochukua kulisoma neno lako. Tunaomba kwamba ukatuangazie, ukawe pamoja nasi. Tunaomba kwa ajili ya kila ndugu Mkristo na kwa ajili ya ndugu Muislamu na yeyote yule ambaye asiyekuwa na dini ambaye anafuatilia na makala haya. Bwana ukatusaidie tunapolisoma neno lako, ni katika jina la Masihi Bwana wetu tunaomba. Amen. Basi ndugu mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya, ninapenda nichukue muda mfupi sana nizungumzie kuhusiana na kifo cha Adamu. Samahani, kifo cha Musa. Nazungumzia kifo cha Musa kwa sababu hoja mojawapo ya hoja ambazo zimetolewa katika Biblia kwamba Biblia imepotoshwa, kwa sababu ikiwa Torati imeandikwa na Musa, vipi akawa yeye katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 34 kama ilivyonakiliwa kwenye Biblia imeeleza habari za kifo chake? Je, kama yeye ndiye mwandishi, vipi akawa ananukuu habari za kifo cha Musa? Watu wengi ambao wanalizungumzia hili ni kwa sababu hawajasoma maandiko ya Biblia. Kwa sababu hawajasoma maandiko ya Biblia. Ukisoma katika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati, nilielezea katika makala ya kwanza mgawanyiko wa Torati katika vipengele vile vitano. Na hiki pia kimezungumziwa ndani ya Qur'ani Suratul Najm aya 36. Qur'ani sura ya 53 aya yake ya 36 imezungumzia kuhusu nyaraka za Torati. Je, hamkusoma yaliyoandikwa katika vitabu vya Torati? Kwa hivyo Torati ni kitabu kimoja, lakini kimejitenga katika sehemu au juzuu tano. Na hizi juzuu tano zimeelezwa katika makala mbalimbali, na ndio ambayo yanazungumziwa katika Qur'ani sura ya 53 aya ya 36. Lakini ningependa nisome Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 ile aya ya pili. Mungu aliagiza wana wa Israeli kupitia kwa kinywa cha Musa, anawaeleza nini? Anawaambia, msiliongeze neno ni waamuruo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamrizo. Hivyo hapa kuna agizo kwamba wasiongeze wala wasipunguze. Ukija katika sura ya 12 aya yake ya 32, vile vile agizo hili limerudiwa. Neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Usiongeze katika neno la Mungu wala usipunguze. Lakini kama nilivyoelezea kwamba Musa aliambiwa na Mungu kwamba wewe hakika hutoingia katika nchi ya Kanaani, katika nchi niliyomwagizia rafiki yangu Khalilullah Ibrahimu. Wewe njoo katika mlima huu na hutakufa. Lakini Torati kama Torati, kabla ya Musa kukwea kwenda kufa, Mungu alishamwagiza na akaikamilisha Torati. Wapi ushahidi? Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati hii sura ya 31, sura ya 31, nitaomba nisome aya ya 24. Maandiko yanasema hivi: Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo, hata yakaisha. Hii ina maana Torati kama Torati kufikia sura ya 31 aya ya 24 imekamilika. Kwa hiyo Torati kama imekamilika katika sura ya 31, ni nini kilichoendelea? Aya ya 25. Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako. Kwa hiyo hapa sasa Musa anaagiza kwa wana wa Lawi walichukue lile sanduku la Bwana, kisha wachukue hii Torati ambayo imekamilika. Kwa hivyo kumbe Torati kufikia kipindi hiki imekamilika, inachukuliwa, inatiwa katika sanduku la agano la Bwana iwe kama ushahidi. Kwa hiyo Torati sasa kufikia sura 31 aya ya 24 imekamilika. Kwa hivyo matukio haya ambayo yanafuatilia, japo yapo katika nakala ya Torati, siyo sehemu ya Torati aliyokuwa ameikamilisha Musa. Kwa sababu gani? Imekamilika na imechukuliwa, imetiwa katika sanduku la agano la Bwana kwa amri ya Musa akiwa pamoja na wana wa Israeli. Lakini Mungu akawa amemwagiza, mchukue Hosea, mchukue Yoshua mwana wa Nuni, ndiye atakayewavusha wana wa Israeli kwenda katika nchi ambayo nimekuagiza. Niliwaagizia wana wa Israeli, nimewaidia wana wa Israeli. Kwa hivyo sasa Mungu anamwambia wewe njoo hapa ukafe. Wapi anamwambia maneno hayo? Katika aya ya 27 anasema, kwa kuwa Musa anasema, kwa kuwa uasi wako, akiwaambia Israeli, na ujua na shingo lako ngumu, angalieni mimi ningali hai pamoja nanyi leo, mmekuwa waasi juu ya Yehova, seuse nitakapokwisha kufa. Kisha anasema katika aya 26, 29, kwa sababu najua baada ya kufa kwangu mtajiharibu kabisa na kukengeuka katika njia niliyowaamuru, nayo mabaya yatawapata. Kwa hivyo hapa anawaagiza, ni usia anaopeana kwa wana wa Israeli kwamba matukio haya wajilinde, matukio haya yasije yakawapata baada ya kifo chake. Ukija katika sura ya 32 sasa, baada ya kwamba Torati imekamilika, sura ya 32 inanakili wimbo wa Musa kwa Mungu aliye mwamba wa Israeli. Wimbo huu ni maneno ya hekima ambayo anayasema Musa, tunaoita wimbo wa Musa. Kisha ukienda katika sura ya 33 ni mibaraka ya Musa. Anawabariki wale makabila 12 ya Israeli. Katika sura ya 32 baada ya ule wimbo wa Musa, kuna maneno ambayo Mungu ameyanakili. Anasema, Bwana akasema na Musa siku hiyo akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli kuimiliki, ukafe katika kilima huko ukweapo, ukakusanywe uwe pamoja na jamaa zako kama alivyokufa nduguyo Haruni. Kwa hivyo kumbe Musa anakwea kwa mlimani hali akijua kwamba anakwenda kufa kwa sababu Mungu amekwisha muagiza. Maneno hayo anayakili nani? Anayakili Yoshua. Kwa sababu baada ya tukio hili Mungu alimwagiza sasa mlete Yoshua ukamtawishe mbele ya wana wa Israeli, na hakafanya hivyo.
Ukisoma katika aya ya 45 hapa katika 32 anasema Musa akamaliza kuwaambia Waisraeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nimeshuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Kwa hivyo Torati ikawa tayari imeshakamilika. Sura ya 32 ni wimbo wa Musa, sura ya 33 ni mibaraka ya Musa, sura ya 34 ni kifo cha Musa. Maneno hayo anayakili nani? Anayakili Yoshua. Ndiposa ukisoma Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 4, mstari wa kwanza anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akanena, Musa mtumishi wangu amekufa. Kwa hivyo sasa, je, ni kweli tunayakini kwamba kuna maneno haya ambayo ni Yoshua ameyaandika katika Torati, ameyajumlisha katika ile Torati? Tuna uhakika gani wa jambo hilo? Tunasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya 25, basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huku Shekemu. Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Kisha akatua jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo hapa sasa tunaambiwa kwamba kuna maneno ambayo Yoshua aliyaandika katika Torati ya Bwana. Maneno yapi? Ikiwa Taurati katika sura ya 31 aya yake ya 24 ilikuwa imekamilika. Ni maneno yapi haya ambayo Yoshua aliyaandika katika Taurati ya Bwana? Bila shaka ni hayo maneno ambayo yamesimuliwa kuhusu wimbo wa Musa, baraka ya Musa na kifo cha Musa. Kwa sababu gani? Ukisoma katika 31 aya 30 aya ya 9 kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati, nikimalizia pale, anasema Musa akaandika Torati hii akawapa makuhani wana wa Lawi waliochukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Musa akaamuru akisema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa maajilio, wakati wa mlio sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Yehova Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome Taurati hii mbele yao wote masikioni mwao. Kwa hivyo hapa anaamuru kuhusiana na yatakayokuwa yakitukia baada yake, baada ya kuwa ameikamilisha Taurati. Kwa hiyo Taurati imekamilika kufikia katika hii sura ya 31. Matukio ambayo yamesimuliwa baadaye ni matukio ambayo yamesimuliwa kwa mkono wa Yoshua mwana wa Nuni ambaye alikuwa ameagizwa na Mungu mwenyewe, kama tunavyoona katika haya maandiko ya Biblia Takatifu. Katika sura ya 14, katika aya ya 14 sura ya 31, Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zimekaribia, umwite Yoshua nami mkajidhihirishe katika hema ya kukutania, ili nipate kumwagiza kazi. Musa na Yoshua wakaenda wakajihudhurisha ndani ya hema ya kukutania. Kwa hivyo katika haya tunaona kwamba Musa sasa anapitisha kazi yake iliyosalia kwenda kwa Yoshua sawa sawa na agizo la Bwana mwenyewe, lakini Torati kama Torati inakuwa imekwisha kukamilika. Sasa kuna watu wanasema ninyi hamna Torati, mna kumbukumbu ya Taurati. Ni kweli hii ni kumbukumbu, kwa sababu Mungu anaanza kuamrisha. Ukisoma katika Kumbukumbu ya Torati 1:5 ni kando ni ng'ambo ya mto Yordani alipoanza kufunua Torati hii, akawaambia Bwana Mungu alituambiza kule Horebu. Kwa hivyo anawakumbusha wana wa Israeli ambao baadhi yao walikuwa wamezaliwa jangwani, hawakuwa wanaijua sheria ya Mungu. Kwa hivyo anawakumbusha ile Taurati kabla ya kifo chake. Ndiposa Qur'ani inasema katika sura ya 21 aya ya 7, ikiwa ninyi hamjui tulifunua Qur'ani kwa wanadamu, sio kwa malaika. Ikiwa ninyi hamjui, basi waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mungu. Kuna watu wenye kumbukumbu. Allah anajua kuna watu wenye kumbukumbu.
Sasa wewe unakanusha wakati Allah anajua kuna watu wenye kumbukumbu. Sura ya 16 aya 43 anasema, ikiwa ninyi hamjui, waulizeni wale wasomao kitabu kabla yenu. Kuna watu wenye kumbukumbu. Allah anajua kuna watu wenye kumbukumbu. Ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 43, Qur'ani inasema hivi, 5 aya ya 43, Allah anamwagiza Muhammad, anamwambia, na huwaje wakufanye wewe hakimu na wanayo Taurati yenye hukumu za Mwenyezi Mungu, kisha baada ya haya wanageuka na hao si wenye kuamini. Hivyo kupitia mwaka wa 610 Allah anajua kuna watu wenye Taurati na anawaambia, iweje wakufanye wewe Muhammad hao Wayahudi kwamba wewe ni hakimu, ila hali Taurati ya Mungu wanayo. Katika hiyo hiyo Qur'ani sura ya 5 aya ya 68 anasema, sema enyi watu wa kitabu, hamna lenu jambo mpaka muishike Taurati na Injili na yote mliyoteremshwa kutoka kwa Mola wenu, na hakika ulioteremshiwa kutoka na Mola wako yatawadishia wengi katika wao uasi na ukafiri, basi wasikilize watu, usiwasikilize watu makafiri. Kwa hivyo katika aya hii anaambiwa tena, waambie hao ahlul kitabu kwamba hawana lolote mpaka kwanza waishike Taurati na Injili. Bimaana Taurati ilikuwepo na ilikuwa safi, na ndiyo maana Allah anaagiza kwamba watu waishike Taurati. Hasa mwisho kabisa ningependa kusema, watu wanasema haiwezekani Musa kuandika habari za kifo chake. Kama nilivyoeleza ni kwamba andiko hizi zimeandikwa na Yoshua, lakini hata kama zingeandikwa na Musa, je, jambo hilo linawezekana? Ndiyo, kwa sababu yeye ndiye aliyetusimulia habari za Adamu, katisimulia habari za Nuhu, katisimulia habari za Ibrahimu, wakati yeye hakuwepo kipindi hicho. Vipi akatisimulia maneno ya Musa na Adamu, maneno ya Nuhu na Adamu tukayakubali, tukashindwa kukataa maneno ambayo yamefunuliwa, ambayo ameyaandika kuhusiana na kifo chake? Unajua hizi ni double standards, vitu ambavyo viko wazi kabisa. Kwa hivyo ndugu msikilizaji unayenifuatilia, nilitaka tu nikuonyeshe kwamba kutokamana na maandiko ya Biblia, Torati kama Torati ilikuwa imekwisha kukamilika katika sura ile ya 31 kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati, na ilipokamilika ikakabidhiwa kwa Walawi, wakaiweka katika sanduku ya agano la Bwana kama ukumbusho, kama ushahidi. Kisha hapo Taurati ikawa imekamilika. Kisha maagizo ya Mungu yakawa yamepita kutoka kwa Musa sasa kwenda kwa Yoshua mwana wa Nuni. Bwana wa mbinguni akubariki, na tutazidi kuangazia sasa matukio ambayo yalitukia baada ya kifo cha Musa katika zama za Yoshua na Kalebu na baada yao kipindi cha Waamuzi. Fuatilia makala yajayo, na Mungu wa mbinguni akubariki na akuangazie na akutende mema. Amen.